Umeshawahi kujiuliza ni marafiki wenye tabia gani ambao unaona unapaswa kuweza kuongozana nao katika maisha yako? Au kwa upande mwingine, unadhani marafiki wa namna gani ambao wakiwa na wewe katika maisha yako vitu vyako vitaenda kwa usahihi, lakini vile vile itakuia wewe urahisi wa kuweza kutimiza malengo uliokuwa nayo? Katika siku ya leo nitakuwa na kuweza kuelimisha aina marafiki wenye tabia ambazo haupasi kuweza kuwa nazo katika maisha yako. Naomba tusikilize kwa makini. Katika siku ya leo au katika presentation ya siku ya leo, nitaenda kuelekeza aina marafiki na tabia ambazo anazo na ambao haupasi kuweza kuwa nao katika maisha yako. Na kabla kwenda mbali, ningependa kuweza kuanza kwa nukuu za watu hawa ambao waliweza kuwa na mawazo tofauti juu ya marafiki. Kuna bwana mmoja ambaye yeye alisha kusema kwamba rafiki wa kweli anajali kinachoendelea katika maisha yako. Rafiki bandia atafanya shida zake kuonekana kubwa kuliko zako. Kuwa rafiki wa kweli. Na kuna bwana mwingine ambaye alisha kusema kwamba kabla ya kuhesabu marafiki wako, hakikisha unawategemea. Marafiki wengine huwa wapo tu wakati wanataka kitu kutoka kwako, lakini huwa hawapo wakati unahitaji kitu kutoka kwako. Sasa ni aina gani marafiki ambao ukiona katika maisha yako, au ni aina gani ya marafiki na tabia ulizokuwa nazo ukiona katika maisha yako haupaswi kuweza kuwa nao karibu katika maisha yako? Naomba nianze na aina ya kwanza ya rafiki ambaye unataka kukaa naye mbali. Rafiki anayesema vibaya maendeleo wengine, huyo sio rafiki ambaye unapaswa kuweza kumweka karibu katika maisha yako. Siku zote rafiki yako ambaye yuko radhi kuweza kuambia siri za watu wengine, ni rahisi sana rafiki yako huyo huyo kuweza kuambia watu wengine juu ya siri ambazo wewe umeweza kumwambia juu ya maisha yako. Kwa ukiona una rafiki ambaye yeye ni anasema vibaya maendeleo ya watu wengine, ukiona rafiki ambaye yeye ni yuko kwa ajili ya kunena vibaya juu ya maendeleo ya watu wengine, rafiki huyo kaa naye mbali, kwa sababu rafiki huyo huyo siku nyingine atasema vibaya maendeleo yako kwa watu wengine pia. Kwa kaa naye mbali. Rafiki mwenye tabia namna hii jaribu kaa naye mbali, na angalia aina mwingine rafiki ambaye yeye yuko radhi kuweza kufurahia mafanikio uliko nayo. Rafiki wa pili ni rafiki anayependa starehe sana zaidi ya kazi. Sijamaanisha kwamba starehe hazihitajiki. Kuna muda mtu inabidi uweze kuenjoy matokeo ya kitu ambacho unakifanya. Lakini kuna wale marafiki ambao wenyewe hawaelewi kuhusu mambo ya kazi, lakini wanachochukulia katika maisha yao ni kuweza kustarehe hata kwa kile kidogo ambacho wanacho. Na asilimia kubwa marafiki wa namna hii ni marafiki ambao wenyewe katika maisha yao ni wanakuwa ni marafiki wa kuombaomba. Ni marafiki ambao unakuta ni wanahangaisha marafiki wenzao. Hawataki kuweza kushughulika. Wenyewe ni kwamba wako radhi kuweza kusherehekea matokeo ya kazi za mwenzao kuliko wao kuweza kujishughulisha na wenzao kunufaika na kazi zao pia. Kwa kukutana na marafiki wa namna hii ambao wenyewe huwa wanapenda kuwa na starehe, hawapendi kufanya kazi, kaa nao mbali. Achana nao, tafuta rafiki wa aina nyingine ambao watakuwa na mchango pia katika maisha yako. Rafiki wa tatu ni rafiki asiyekuwa na malengo yoyote. Kuna kamsemo mmoja ambacho huwa kanapenda kutumika na watu wengi kwamba kanasema ukiwa na marafiki wanne ambao ni wajinga, wewe utakuwa ni mjinga wa tano. Lakini kamsemo kale kale tukichukulia katika malengo, ina maana ukiwa na marafiki wanne wasiokuwa na malengo, wewe utakuwa ni rafiki mwingine wa tano wasiokuwa na malengo pia. Marafiki huwa wana effect kubwa sana katika maisha ya mtu. Kwa usiambatane na watu ambao hawana malengo. Watu ambao kuuliza malengo yako ni yapi kwa mwaka huu au kwa mwaka unaokuja, kwa miaka 5, kwa miaka 10 inayokuja, wasipokujibu, ni watu ambao wanaweza kuambukiza ugonjwa huo wewe mwenyewe kutokuwa na malengo katika maisha yako. Na mwisho wa siku utaishia ni kuwa mtu wa kuwa na matumizi mabovu ya fedha, matumizi mabovu lakini vile vile ya muda. Kwa hiyo epuka marafiki ambao hawana malengo yote katika maisha yao, kaa nao mbali hao. Ukutana na rafiki mwenye tabia na yeye namna hii, kaa naye mbali. Nne, rafiki mwenye kulalamika kila muda. Ukikutana na rafiki mwenye tabia kuweza kulalamika kila muda, ni rafiki pia ambaye atakuambukiza tabia kuweza kulalamika. Na siku zote ukishakuwa na tabia kuweza kulalamika, utakuwa ni mtu wa kuweza kuua thamani iliyoko ndani yako. Utakuwa ni mtu wa kushindwa kuweza kuona fursa ambazo zimekuzunguka katika jamii yako, katika maisha yako kila siku. Utakuwa ni mtu wa kuweza kuona kwamba you're not responsible kubadilisha maisha yako, lakini kuna watu ambao hawataweza kubadilisha maisha yako, kitu ambacho ni uongo. Kwa kukutana na rafiki ambaye kila siku analalamika, anasema serikali labda ni hivi, anasema mtu fulani amesababisha nisifanikiwe, amesema mtu fulani amefanya mimi nisiweze kupata fursa fulani, huyo achana naye. Fursa siku zote hautengenezewi, fursa unazitengeneza wewe mwenyewe. Kwa rafiki yote ambaye ni kila muda analalamika, kaa naye mbali. Rafiki wa tano ni rafiki mvivu na anayewaza kula vya wengine tu. Ndio maana ukisoma katika msemo wa pili ambao nilikwambia kwamba kabla ya kuhesabu marafiki wako, hakikisha unawategemea. Marafiki wengine huwa wapo tu wakati wanataka kitu kutoka kwako, lakini huwa hawapo wakati unahitaji kitu kutoka kwao. Kuna baadhi ya marafiki ambao wenyewe hawapendi kufanya kazi, lakini wanapenda wewe kuona wewe unafanya kazi kusudi kile ambacho utakivuna muweze kula nao. Kuna marafiki ambao wenyewe hawapendi wewe uweze kula chao, lakini hawa marafiki ambao nakwambia ni marafiki ambao wenyewe ni wavivu, hawataki kufanya kazi. Ina maana hata kushirikiana na wewe au kukusaidia wewe hawataki. Lakini kitu ambacho wanakitaka katika maisha yao ni kuweza kunufaika na kile ambacho wewe unakivuna katika kupambana nako, yaani katika kupambana kwako. Kwa ukishakuona kwamba kuna rafiki ambaye ni mvivu, hakusaidii kwa chochote kile, lakini yeye yuko radhi kuweza kula kile ambacho unakivuna katika kupambana kwako, kaa naye mbali. Mwambie kwamba endelea na mambo yako na wewe uendelee na upambanaji wako. Labda kama atabadilika unaweza kumrudisha kwenye kundi. Lakini kama ni mvivu na hana ushirikiano na namna yote, lakini anakuwa na ushirikiano kwenye kula kile ambacho unakivuna, kaa naye mbali. Rafiki wa sita ni rafiki asiyependa kujifunza. Rafiki asiyependa kujifunza ni adui. Rafiki asiyependa kujifunza anaweza akatumiwa kama chombo cha kuweza kuharibu maono yako. Unajua siku zote shetani anaposhindwa kuweza kuangamiza wewe, atatumia watu wako karibu kuweza kukuangamiza wewe. Na shetani siku zote huwa anapenda sana akili ya mtu ambaye iko wazi, akili ambaye haifanyishwi kazi, akili ambaye haina ujuzi wote, akili ambaye haina maarifa yote. Kwa sababu an empty mind is the workshop of devil. Kwa hiyo shetani atatumia akili ya rafiki yako ambaye iko empty, akili ambaye haina maarifa yoyote yale kuchambua mambo mbalimbali. Ataitumia ile akili ya rafiki yako kuweza kuangamiza wewe katika mambo ambayo unayafanya. Kwa kuwa na rafiki ambaye hapendi kujifunza, rafiki ambaye hapendi kuweza kujifunza kuwa na hekima, ni rafiki ambaye ni sumu kwako. Ni rafiki ambaye anaweza akawa ni hatari sana sana katika kutimiza malengo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo jaribu kumwambia kwamba naomba unipishe kidogo, mimi niendelee na mambo yangu. Pindi utakapoona umuhimu wa kuweza kujifunza, ndipo unaweza kurudi. Lakini usipoona umuhimu wa kujifunza, naomba uweze kutafuta kundi lingine. Rafiki wa saba ni rafiki asiye na nidhamu ya muda. Tunasema kwamba muda ni mali. Rafiki anayeshindwa kuweza kuthamini muda wake siku zote, na wewe unamchukulia kama rafiki yako, atakuathiri vile vile hata kwa upande wako kuweza kutumia muda wako vizuri. Kwa hiyo inamaanisha kama wewe watafanya vitu vya maana kwa muda fulani sahihi, na rafiki yako hajali juu ya muda, ni lazima utakuwa katika mambo mbalimbali, hasa kama ni fursa, hasa kama ni biashara. Muda ni moja kati ya kitu ambacho ni muhimu na ni moja kati ya kitu ambacho kinapima mafanikio ya mtu. Matumizi yako ya muda ndio ambayo yanaweza yakapima kwamba mtu huyu atafanikiwa au atafanikiwa. Ina maana ukiwa na matumizi mabovu ni ngumu sana kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Ukiwa na matumizi sahihi na ukafanya vitu ambavyo ni sahihi katika maisha yako, lazima utafanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo rafiki asiye na nidhamu ya muda sio rafiki ambaye unatakiwa kuweza kukaa naye karibu. Ni rafiki ambaye unatakiwa kuweza kumpisha afanye mambo yake, lakini pia uweze kufanya mambo yako kwa muda ambao unakuwa nao na kwa nidhamu uliokuwa nayo kwa muda uliokuwa nao pia. Kwa hizi ni tabia saba za marafiki ambao ukuta kwamba wanao wataoka nao mbali. Sio marafiki ambao wataweza kukaa naye karibu, kwa sababu mwisho wa siku watakuharibia pia uweze kutimiza malengo uliokuwa nayo. Na amani kwa vitu hivi saba ambavyo unaweza kufundisha katika siku ya leo, au kwa aina hizi saba za marafiki na tabia zake ambazo nimekufundisha katika siku ya leo, kuna kitu ambacho tuko tumejifunza. Ningependa kujua ni kitu gani kipi ambacho umeweza kujifunza katika presentation hii ya siku ya leo, na mimi nitafurahi kuweza kujifunza pia kutoka kwako. Kufikia hapa kwa siku ya leo, mimi naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Tukutane muda mwingine pia.